Mtazamaji wa Maximum TV, tumekutana na mtoto wa huyu bibi ambaye anatapeliwa na mkwe wake. Huyu ndo kwa mara ya kwanza leo hii tunakutana naye na nimepata bahati ya kumkuta kwa sababu pia yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alienda kituo cha polisi kwenda kusikiliza kule ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kwa upande wake yeye atatusimulia hatua kwa hatua kwamba ilikuwaje leo hii wakatoka akaenda polisi na nini kinachoendelea kule polisi. Mambo vipi?
Safi.
Poleni kwa mitihani na mapito yote.
Tushapoa.
Sawa, tukufahamu kwa majina, alafu pia tujue we ni mtoto huyu mama kivipi, alafu baada ya hapo tusimulie kile kinachoendelea.
Si mimi ni mtoto wa Zainabu Kondo Muunzi. Mimi ni mtoto wa tatu. Jina naitwa Numba Saleh Ngota. Nimezaliwa hapa hapa Chanika. Tumetoka kijijini mwaka 75, tumekuja hapa operation ya vijiji, tumekaa hapa umeona mpaka miji imekuwa mikubwa, tumestamili mpaka leo. Bahati nzuri au bahati mbaya, katika kundi letu
Chia.
dada yetu ameolewa, kuolewa akapata mume. Yule mume akawa amekaa tu hapa hapa ndani. Baada kukaa humu ndani, umeona, wakati huo shaoa, akawa hajaondoka, amepata akakaa hapa.
Wakati huo ameshaoa akawa hajaondoka
Baada ya kukaa, mama akawapa sehemu wakajenga.
kwa sababu hawakuondoka,
Kwa sababu hawakuondoka. Baada ya kujenga, yule bwana kumbe katusoma kimazingira.
ila ile eneo alipewa kama hifadhi
Kapewa tu kama hifadhi.
kwamba akishajipanga atakuja kuondoka, lakini kwa sasa hivi akae.
Kumbe bwana tumekubali, lakini yule bwana alikuwa na akili yake nyingine. Usiku ulivyokucha tayari yule bwana akashadimilikisha, umeona, anasema zile mali zile zake.
Kivipi?
Umeona, bwana mali hizi ni zangu.
Aliwaambia nyinyi ama alimwambia nani?
Sisi anatuambia bwana mali hizi ni zangu. Bwana hizo mali zako.
Alikuja huku kwa mama ama
Alikuja kwa mama, alimwambia bwana mali hizi ni zangu.
mali zipi?
Mali ambazo kuna maeneo, umeona, akawa anasema haya maeneo ni yangu.
Sasa eneo kutokea pale ambapo amejenga nyumba pamoja na kwenye kanisa na huku kuja kwa mama ama,
Lote anasema ili eneo ni lake. Umeona yule bwana, sisi baada ya kumwambia bwana eneo hili wewe umelipataje? Kwa sababu unatakiwa ulete vithibitisho la eneo. Huyu mama ni mtu mzima, kafanyaje hapa? Kabuni. Tokea operation ya vijiji mwaka 75 katoka Omboza kaja hapa mpaka Simba. Umeona bwana, wanakimbia huku wanatoka huku. Leo unasema eneo hili umelinunua. Umeona, kwa sababu tunataka vithibitisho. Yule bwana kaona hata hawa saa zingine mahakamani watakuwa hawaendi. Yule bwana katoka kenda mwisho baraza la kata. Baraza la kata tumeenda kule, uzuri wa baraza la kata nao akajua, wewe mbona vielelezo vyako hivi? Mbona vieleweki? Kwa sababu unaonekana siku hizo ulionunua hii hati umenunua mwaka 73. Lakini mwaka 73 inaonyesha hizi karatasi zako bado mambo ya nini ya kuprinti, lakini ingeobo mambo ya peni leo. Alafu vile vile
yani maana yake ana karatasi za kisasa, wakati makubaliano ambayo yeye anadai aliuziana, maana yake ilikuwa kipindi hicho sio kwa makaratasi ya kisasa ya kompyuta
sio ni kompyuta yani wa kisasa.
kwa kipindi
Kipindi hichi, kipindi kile peni, umeona, lakini kipindi hichi na kweli tumetoka, umeona, tumekwenda mahakamani baraza la ardhi, ile kesi wakawa sisi hatuelewi. Tumekwenda muda ambao wa miezi kama mitatu, siku iliyoamuliwa siku hii moja, akaambia wewe bwana wewe bukalete vielelezo vyako hapa, vielelezo huna, wewe una kesi hapa. Umeona, na nyinyi nendeni mkachukua eneo lenu. Tumerudi hapa, umeona, tumechukua eneo letu.
So kwa mujibu wa polisi wameambia nendeni mkachukue eneo lenu.
Kule mahakamani nendeni mkachukue eneo letu. Sasa leo umeona tumekuja tumewapingia bwana hapa msije. Umeona, mara ya kwanza walitaka kuja kufanyaje, kuja kupima. Mara ya pili walitaka kuja kupima. Mara ya tatu tunasikia bwana akaenda polisi, unachukua askari mradi sisi, umeona bwana, tukigoma tupelekwe ndani. Tunapelekwa ndani wakati sisi vielelezo tunavyo. Ngoja tuende huko kwa polisi. Tumeenda polisi, polisi kweli sheria wanazijua, wakatupokea wakasema, bwana wewe, wewe huyu Mbona ana karatasi zake? Oh, hizo karatasi zake na hizi karatasi zangu ambao yule alotushtaki. Sasa kama huyu karatasi zake na huyu karatasi zake, itabidi huyu sasa aenda kuchukua eneo lake.
Kwa maana yake kwa lugha rahisi amekataa zile karatasi ambazo yeye ndo alikuwa anawabana nyinyi kwamba za kwake na ndo zina uthibitisho wa maeneo yote.
Ndio. Sawa sawa.
Polisi kashindwa pale kujieleza, kaanza kulikataa.
Kashinda. Kaanza kujikataa, umeona, ikabidi sisi
Mkaambiwa sasa mkachukue eneo lenu kwa sababu vielelezo vyake amevikataa.
havitoshelezi. Ehe, sisi tumerudi hadi hapa, umeona, yeye tumemwacha pale pale kwa sababu unajua huwezi kujua akili ya mtu ya kichwani, yeye ana mjadala gani na mapolisi, umeona. Lakini kusema ukweli huyu bwana tapeli, anataka kututapeli. Kama wakubwa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huyu bwana huyu ni tapeli. Sisi tupo hapa Chanika mwisho tokea mwaka 75. Tumekuja hapa mpaka leo. Tungekuwa na tamaa ya kuuza hapa tusingeonekana kabisa. Lakini huyu bwana anataka kutuchukulia na kutuuza kinguvu. Mlungula achukue yeye tena akafanye yake. Kisa anasema yeye na mkeo wameshtakiana. Umeona, imradi watengeneze, umeona swala la kuuza. Haya, kisa wewe na mkeo, umeona bwana mnataka muuze. Kaja tajiri, mtanunua na nini? Hati yenu iko wapi ya mauzo?
Ndio hicho ambacho anakipambania.
Hati yenu ya mauzo, kwa sababu mtakuja kuuza kinguvu. Umeona, hicho sie ndo tunachojua, huyu bwana hana hati hatukumuuzia.
Wakati amefika hapa mpaka akapewa hilo eneo, kipindi hicho wewe ulikuwa una rika gani makadiri?
Mimi bwana, kipindi hicho alipofika hapa mwaka kama 97, yule bwana alikuja kwanza kuoa.
Ndio.
Ehe, kuja kuoa ilikuwa kama ndugu.
Ndugu kivipi?
Kwa sababu kashaoa ndani naye anakaa humo humo. Sasa yule alikuwa kama ndugu, kwa maana hiyo katujua udhaifu wetu. Na uwezo.
Alikaa hapa kwenu kabla ya kumpa hilo eneo kwa muda gani? Yaani kwa makadirio ya muda gani?
Alianza kukaa kwanza kabla ya kuoa.
Kabla ya kuoa. Alikuwa ni mpangaji ama?
Alikuwa yeye kama ni yupo tu ndani kama mpangaji. Baadaye bwana, mama nipe kieneo, tukatoa eneo, umeona yule bwana akajenga.
Hapo bado hajaoa.
Hapo bado hajaoa. Mpaka alipokuja kuoa, umeona ndo alipopata eneo na kutusoma udhaifu wetu na kutunyang'anya na kutupeleka mahakamani. Uzuri wa mahakama wanajua, kwa sababu alivyoenda kule mahakamani kweli karatasi zake za kufoji zimejulikana. Tukarudi hapa tuchukue eneo letu. Yeye na mkewe wameshtakiana. Anasema wewe umesikubali mke wangu mbona kashtaki kuhusu. Kwa maana hiyo yule mwanamke au sio bwana achukue hela na wewe mchukue hela muondoke hapa. Si hata tunachokipata hapa kitu gani familia? Basi kama nini mketuletea samanzi kule tuendee na kesi. Kwa sababu wewe na mkeo mtabeba hela hapa mnaondoka. Asi wana familia mnatuachaje?
Na mke wake anasemaje ambaye ndo dada yako?
Yeye mkewe na yeye mkewe umeona, kwa sababu unaona lao lote moja. Kwa sababu mkewe vile ukimuuliza wao ndo kama walioitengeneza hii kesi. Lakini sasa sisi wenyewe tupo, mama yupo. Tunataka eneo letu tulegeshewe.
Si mlishapewa jamani, mmeambiwa kabisa mahakamani kachukueni eneo lenu, na huku polisi leo hii mmeambiwa kaendelee na shughuli zenu. Sasa mnataka mrejeshewe vipi?
Yule bado analitia maki, anatuletea watu, umeona, imradi anatutisha. Kwa sababu anaenda kule anatuletea watu, nitakuleteni polisi. Jamani polisi hata haki yetu, umeona, anatuletea polisi kwa sababu tungekopo ya haki si yetu kweli, lakini haki yetu unatuletea polisi wewe bwana vipi? Umeona? Yule bwana dhuluma. Yule bwana mwizi.
Sasa polisi kule mmeshaenda mmeambiwa mchukue eneo lenu, bado kuna kingine kipi?
Sisi hapa tunashukuru tuwe na ulinzi na kule tukifanya yetu basi watutambue, umeona, tusiwe na migogoro, tufanye yetu kama wengine wanajisi wanavyofanya, kwa sababu tumekuwa kama tunaonewa sisi kama watoto wa kufikia. Unajua mtoto wa kufikia mara nyingi sana anakuwa anaonewa, ndio sisi, kwa sababu ili sehemu na sisi tumekuwa hii sehemu imekuwa juu, sisi tupo chini wanyonge, umeona. Sasa tukiwa
Sasa simkaweke matofali pale mjenge.
kama tungepata wadhamini wajitokeze waje wajenge hata mikataba, umeona. Yeye sasa kwa sababu watu wenye hela ndio wa kubadilisha sehemu.
Sasa kabla wadhamini kujenga kimikataba hapo, si unaweka tu ukuta au mabati.
Ukuta au mabati mara nyingi sana tukiwa na senti senti tukipata huko tukikusanya kusanya tunajitahidi kuweka, kwa sababu upande wa kule tumeweka, umeona bwana. Ila sasa muda mwingine sisi tunakuwa Hatuna hela, tofautisha ukipata na mdhamini. Tungepata wadhamini basi hata leo wangekuja hapa eneo letu tungejenga. Yeye sasa ingeenda kokote ambapo anapopajua yeye, imradi sisi eneo letu bwana ndio hili, kwa sababu hatunyang'anya yule bwana. Umeona yule bwana ni eneo letu, kwa sababu sisi umeona tumepigania eneo letu, na uzuri wake kaipeleka kesi mwenyewe mahakamani. Kusema sisi tumeipeleka imradi tumdhulumu, wala ila yeye kaipeleka kesi mahakamani, anadhulumiwa. Sisi bwana tunataka eneo letu atugee, hatutaki sisi, kwa sababu nchi hii ipo kiimani na huruma. Umeona bwana, ipo kisheria na ipo kihaki.
Nchi ipo kisheria. Mfumo wote unaenda kisheria.
Sasa sie tusifanyiwe dhuluma. Umeona siku hizi maendeleo Chanika hapa kuna maendeleo makubwa, kuna magorofa yanajengwa. Umeona watu washakuwa na maendeleo. Sisi tumekuja watoto hapa mpaka sasa hivi mvi, mtu aje kuchukua bure tu aondoke.
Kwa hifadhi.
Haya magorofa umeone magorofa Chanika yamependeza hiyo. Si hela tuzitaki. Ila yeye auze na mkewe hapa waondoke hapa. Umeona wewe na mkewe wote matapeli watupu.
Lakini mke wake mbona yuko saizi upande wenu?
Mkewe
Au bado unahisi kama yupo?
yeye mkewe kama ingekuwa ni upande wetu sisi, yeye mkewe mbona kaonyesha yale maeneo? Kwa maana hiyo hela bwana haina zamana na mtu. Yeye mkewe wa hapa wametengeneza imradi wale karatasi hawana.
Huyu si ndio umefuatana naye kwa kuzaliwa?
Ndio, kwa nini hela si ndio inambadilisha mtu akili?
Ase.
Yule bwana na mume wote matapeli. Waache ile eneo. Umeona sisi ile eneo letu tunalihitaji.
So maana yake mnahitaji mpaka kule kwenye nyumba kwa sababu
Mpaka kwenye nyumba kule mwisho kule tumiliki sisi wenyewe. Na kama hivyo uso bwana, kama yeye mmiliki tumeenda mpaka katika mahakama, wameenda kushtaki wao mahakama hiyo kwa Yatemeke, imradi wapate nguvu ya kuuza. Haya kaja tajiri na wao hati hawana. Yule tajiri atanuaje? Kwa sababu siku hizi kuna sheria. Umeona? Kwa maana hiyo wanategemea mahakama au sio bwana, wauze. Ehe, wapate mlungula hapa tena watu wame. Umeona mtu tena akishakuwa na hela anabadilika, unajua.
ase. Lakini naamini kashajifunza dada yako na sasa hivi yuko upande mmoja na nyinyi, si ndio eh? Na ndio maana ametoa ushirikiano. Niliambiwa kwamba juzi walikuja hao watu wakaanza kupima hadi huku, yeye akazuia kabisa, na nimeona pia kwenye video alikuwa anabishana nao kwamba haiwezekani mje mpime hadi huku, ile eneo sio la kwetu, akukubaliana huku, si ndio?
Na sisi mara kwanza tulimwambia ili eneo sio hii hapa tu mpaka kule sio lenu. Kwa sababu kama ni lenu katika mauzo yenyewe anasemaje? Kaniuzia mama. Umeona mama ndio aloniuzia. Kufika baraza la kata hajaniuzia huyu, kaniuzia babao. Sasa hii kesi inaendaje? Kwa nini usishtaki? Bwana familia wananidhulumu. Unaenda unampeleka baraza la kata mama yetu. Umeona unampeleka baraza la kata alafu unasema babao huyu babao ndo kaniuzia. Na yule babao au sio bwana unasema alikuwepo, umeona bwana huyo nani huyo mama Walda na huyo Shukuru. Hao ndio mashahidi. Wakati wao hajakuwa mashahidi. Huyo mmoja anasema oh huyu alikuwa umeona alienda jela. Sasa jela huyo ndo shahidi yeye wenyewe, yeye huyo katika karatasi yake.
Wakati kipindi hicho yeye akiwa, yani wakati ananunua ile eneo kwa mujibu wake, maana yake huyo mtu alienda jela hakuwepo raia.
Hakuwepo. Yeye anasema huyu bwana ndo shahidi na ipo kwenye karatasi kwamba huyo Shukuru, na yeye ndo anasema huyu bwana kaenda jela.
Na wewe Shukuru kwa sasa hivi yuko wapi?
Huyo Shukuru yupo kijijini.
Aha.
Ambao ni kaka yetu ndo wa kwanza.
Okay. Sawa. Haya, mimi nashukuru kwa time yako.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.